Haki yao ni kusikilizwa. Amempenda binti kijana na ana misingi ya kisheria, yuko kwenye taratibu za dini, basi aozeshwe. Binti hajamtaka kijana, asikilizwe, ana haki ya kusikilizwa, haifai kumwozesha naye hataki. Nikah ni batil, ndoa ni batil kwa mujibu wa hadithi hizi hapa mbili iliyotaja na hii hapa. Kama ilivyo kama hairuhusiwi mwanamke kujiozesha yeye mwenyewe. Mwingine anasema mimi sasa si mkubwa, nishawahi kuolewa na watoto, mimi ni mtoto mdogo sasa. Kwa hiyo huko Dar es Salaam huko wakamalizana huko, kwenda kwa kadhi, wakaenda kwa shekhe tu msikitini, ndoa yao ni batili kwa sababu mzazi yupo, walii wake yupo, mawalii wapo. Kwa hiyo ndoa itakuwa ni batili, ndoa itakuwa ni fasida, watu watakuwa wanazini. Hii ndio kauli sahihi ambayo inadhaminiwa na adilla ndani ya Qur'an na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikah illa biwali wa shahidai adl, hapana ndoa isipokuwa mpaka awepo wali, apitishe wali jambo hili. Kwa hiyo lazima wali awepo na atoe ruksa wali kumwozesha binti yake, kumwozesha kijana. Lakini binti hata kama ameolewa akaachika, ni mtu mzima au ni binti mdogo, akijiozesha bila ya kuozesha na mzazi wake wali wake, nikaha hiyo ni fasida. Mwingine anaenda kwa mjomba wake, sasa ambiwa mjomba ni mama, mjomba wake anakwenda kusimamia nikaha. Na mara nyingi katika miji yetu haya yanatokea kwa sababu miji yetu mabinti ni wenye kutembea tembea na kumekithiri ikhtilat, mchanganyiko wanaume na wanawake, na fitani ni nyingi. Wanawake wanaruhusiwa kusafiri wenyewe, wanakutana na miji wanaume huko kwenye mabasi, kwenye magari, wanaelewana, wanapendana, wanadanganyana. Wengine husema wazazi wao wamekufa, baba zao hawapo, wakaozeshana huko mjini huko, baadaye wanarudi nyumbani uongo uongo. Kwa hiyo nikah ni batil. Eti baba yuko mbali sana, yeye amesema hakuna shida tu, jambo lipite, kuna mjomba wetu hapa Mbagala, sio mfano wake, jambo linapita. Hakuna ndoa mpaka walii, na mjomba si walii, mjomba si katika mawalii. Na hili darasa yake imetangulia katika manhaji salikin. Wallahi kwenye miji yetu kuna mtihani sana sana. Mabinti wanakwenda kutembea na kufanya kazi wenyewe mijini, wanapanga mageto wenyewe, mwisho siku wanaamiliana na wanaume kama majamaa zao, wanakwenda kusoma mashule, majamiat, ma university haya, wanapanga majumba, wanakuwa na miamala na wanaume mpaka inafika mahala wanazini huko huko, wanaozeshana ndoa zisizokuwa za kisheria na mzazi hajui. Sasa mabinti wengi hapa kwetu wakienda kule mjini wanafanya mambo ya ajabu sana. Wakija hapa wanavaa stara, mkiwaona wanavaa stara mabinti wa Kondoa wengi, lakini akiwa mjini atakukataa. Siku moja tuko Moshi, kuna binti mmoja nyumbani tumesoma naye, jamaa mmoja akamsalimia, mbona ni fulani huyu? Akasema sikujui, sikufahamu. Kwa hiyo inakuwa hivi. Sasa wazazi wasifurahi tu kwamba mtoto wangu mimi anakwenda kusoma bwana, amefaulu wapi? University of Dar es Salaam, si Kampala, si wapi. Mngekuwa mnajua mabinti zenu wanakutana na nini, wallahi msingewapeleke. Wanaziniwa mabinti kule, wanadhulumiwa mabinti kule. Mwanamke ni dhaifu, ndio maana kumedhaminiwa kwa mwanamume ambaye atamlea mwanamke akakua mpaka akamwozesha akamfundisha dini, ana ujira mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wanawake asili yao ni madhaifu. Mwanamke akiwa hana 2500 ya kula anaweza akauza mwili wake. Ndio wanawake wako hivyo. Akisaidiwa 1500 akala kiazi, wallahi anaweza kutoa mwili wake ambaye ni aghla shay ma tamlikuha, kitu ghali anachokimiliki mwanamke. Mwanamke yuko hivyo. Mwanamke akisafiri peke yake, na nyinyi mnaambiwa wasafiri peke yao wanawake, na vijana wengi wa Kondoa wa kisalafi hawaogopi jambo hilo.
Wanawaruhusu wake zao wanaenda wanapokwenda, nenda Arusha, nenda wapi, sijui peke yake, na hutaki kujua kapanda na nani, amesaidiwa njiani, kanunuliwa kiasi. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Wanawake wana dhaifu, udhaifu wao ni mkubwa sana, hasa akisaidiwa, hasa akisaidiwa. Siku moja bwana mmoja anasema alimnunulia binti tu kusema sababu nimekaa naye, akamnunulia kiazi fika Morogoro, amnunulia chips. Mwanamke anaambia asante sana Allah, sijui hata nikupe nini. Umeninunulia chips, sijui hata nikupe nini. Haya, au semaje sasa? Mwingine aliye kumkataa mume wake, sasa mimi sijaolewa, mimi sijaolewa, wakondoa. Sababu kanunuliwa chai. Sasa ni mambo yanajitokeza katika miji yetu. Kwa hiyo wanaume wa Kiislamu sasa ni masalafi, msijifanye hamjui. Wallahi wanawake wanaposafiri wanakutana na mengi sana. Na kila siku nawaambia, lakini kuna watu hawakomi hapa. Mwingine kwa sababu alizoea kumwachia mke wake asafiri peke yake, anaogopa leo kuonekana amebadilisha msimamo. Eti utaambiwa kwani leo ndio unajua hii sheria? Kwa sasa kwani kuna nini? Ndio nimeamua sasa hivi kuweka msimamo. Kwani kuna shida hapo mzee? Kuna shida hapo? Kuna watu wanaogopa labda ataonekanwa, kwani zamani alikuwa hajui. Watengeneza dharura wewe na mke wako nyumbani. Kwa hiyo msifungue hii milango kwa wake zenu. Hiyo pesa amekuwafikisha Allah, uitafute wewe. Kama unaamini kijijini kwenu ni safari, kijijini kwenu, na ukifika si unakusanya sala ukienda. Kwa nini mke wako anamruhusu aende peke yake? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la tusafiru almara illa ma bi mahram, asisafiri mwanamke mpaka awe na mahram yake. Sheria inatizama mbali. Wewe unatizama hapa masaa mawili utashafika. Amekaa na nani? Hautaki kujua. Ameambiwa nini na konda, hautaki kujua. Sababu ukijua ni bora usijue. Ukijua unaanza kugombana naye. Nyinyi wanawake nanyi wajinga sana, mnajina nyinyi sana nyinyi. Kwanza usiniambie mambo yako mimi. Sasa wewe ndo mjinga. Sababu wewe umeambiwa na sheria. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuweni makini hawa wake zetu. Ni bora ufilisike kuliko udhalili huo. Alafu wakati mwingine mwanamke akienda peke yake anatumia gharama kubwa kuliko ungeenda naye. Wewe ungeenda naye mathalan nauli ni 20,000, kwenda na kurudi 20 mara 4, kula 20,000, shilingi ngapi? Lakini akienda peke yake atakudanganya, atakwambia pesa siku zimeisha, na kwa sababu anataka kutoa hela kwao. Basi ngoja na hapo 50,000, laki tena, kwa sababu umekhalifu sunna. Atakayekhalifu sunna Allah atamdhalilisha, akikhalifu dini Allah anamdhalilisha. Kwa hiyo tuweni makini. Na jana nimesema mwanamume ambaye hana ghera, wivu, hadithi zimekuja duyuth la yadkhulul janna. Ji mwanamume ambalo halina wivu, linajitia ujinga kutokujua, hili ni duyuth, linajighafilisha. Anamuona mke wake anapigiwa simu na wanaume na yeye hazungumzi kwa sababu atanuniwa. Anamfanyia dhana nzuri mke wake, huenda ni mjomba wake kampigie. Sasa wewe kuwa mjinga hivyo hivyo. Sisi nyumbani ni kuongea tu, hakuna shida. Sawa kuna faida kwa haki, lakini kwa haki. Kwa hiyo wanaume takana wasimame. Ufike nyumbani kuna kitu uelewe, uliza. Hakuna kujifanya kwamba eti wewe mkimya hutaki shari, kwa sababu kuna kitu unatafuta. Wanawake wenyewe wanatupima sisi wanaume. Mwanamke kimsimamia sawa sawa, anasema hapa kweli nimeolewa. Wanasema wao wenyewe huko. Lakini eti mwanamke anaambia wenzake, mimi mume wangu ona hana shida. Kwanza mume wangu kwanza hata nikienda bila hata kuomba ruhusa hawezi kuniambia kitu.
Hana shida, unajua wanawake lazima wape nani bwana. Unaonekana mjinga, alafu unatuharibia wake zetu. Kuna baadhi ya wanaume wanatuharibia sababu angalia kina mama fulani, angalia kina umu fulani. Mwanamke katika mitoko ambayo si ya ada yake lazima akwambie. Mitoko ambayo si ya ada yake lazima akwambie. Mitoko ya ada yake kama kwenda madrasa hakuna shida, wacha aende. Lakini atakatoke hapa apite sijui wapi aende wapi, lazima akwambie. Hakuna kurahisisha mambo. Hawa wanawake tumepewa sisi tuwasimamie waishi kwenye mazingira ya dini. Sasa usiogope labda eti anaweza tukaachana kwa sababu tushakugombana siku moja. Mwanamke anatengenezaga kesi, anatengenezaga ajali. Mwanamke anafanya vitimbi, anafanya lengo ni kukudhoofisha wewe. Ufike mahali unakuwa hauongei. Wanawake hasa wakwetu wako hivyo, wana tabia hiyo. Hakuna wewe hamna kukubali. Alafu sio unakaa na mambo. Usio unakaa na mambo. Kaa na mambo hapo mwanamke atakuua. Utakufa. Kwa hiyo ukitaka mwanamke wewe zungumza, wewe ongea, zunguka nyumba nzima, umalize jambo lako, khalas. Kesho uamke ukiwa safi. Hataki kuomba msamaha, wewe endelea tu. Kuna jamaa wangu mmoja, yeye ataongea, mwanamke hataki kuomba, kwa sababu wanawake nao wanajifanyaga, hataki naye kujishusha, kutulia tu. Wewe unaongea tu. Kwa sababu mwanamume anataka usiridhike mpaka aseme samahani. Jamaa anarudi, anachakula chakula na kitandani. Yaani mimi anaanza tena jamaa. Ni hivyo tu. Mwanamke anakuambia, na ukianzaga jambo haliishi, ni hilo hilo. Haliwezi kuisha mpaka useme samahani. Hamna kuisha jambo. Wanawake anatengenezaga ajali, anatengenezaga jambo mpaka anakutia uoga. Mbona ajibu? Unaonekana anaongea sana nini? Haya. Wallahi mimi nakwambieni. Si kwamba eti mimi labda mwingine anaweza sema sasa kuna vitu ambavyo vipo. Jamaa mmoja anasema ukioa mwanamke wa kwanza wa ndoa hauongezi tena. Wao kule mjini wanasemaga hivi. Sasa hii tuliacha. Almuhimu tuamke sisi wanaume wa kisalafi. Tuamkeni. Hamna kuogopa nyumbani. Zungumza kwa haki, usimdhulumu tu. Madamu amefanya kosa, wewe lala naye. Kula naye sahani moja mpaka ataraja. Yeye anatakana ashindwe kufanya mambo yako kwa sababu umekasirika. Si wewe unashindwa kufanya mambo yako, japokuwa iko hivyo, hauuzi kwa sababu umegombana na hali yako. Umegombana na hali yako mwingine mpaka wateja si waone. Unaona uelewi. Wewe usikubali hilo. Usikubali hilo. Tayeb. Wanawake takana wasimamiwe. Sisi ndio tuwasimamie wanawake. Hakuna kuzembea kwenye kuwasimamia wanawake. Hata kama ni mzuri vipi. So unaogopa kwamba eti ukimgombeza sana atakuja kuondoka, unaogopa atakuja kuolewa. Sasa ndo nini? Yaani ubaki unaumia, unaungua, utakufa na pressure. Unababaika, hutaki kuuliza simu ni ya nani hiyo? Mbona simu yako inatumika sana? Nani huyo? Hutaki kuuliza. Utabaki mpaka utakufa na pressure. Utakuwa unashtuka shtuka. Utakuwa unashtuka shtuka hivyo hivyo. Kwa hiyo msikubali udhaifu ndani ya nyumba haitakikani. Alhamdulillah rabbil alamin.